Malkia shujaa, nguzo dira, nafurahi kumuona. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huo, KIZEN MUOKA ndo naiona nuru ya dunia. Baada ya kiza cha miezi 9 tumboni kwa mama niliyemsulubisha na kumchosha, ila kwa ujasiri wake hakuwaza kunitoa roho kwa hila kama baadhi ya kina mama wengine kwa watoto wao. Alijua mimi ni wa pekee, hata kama kabla alishawatoa ndugu zangu. Kubeba tumbo lililobeba mwili wangu na mgongo uliofungwa na kanga kuwa kitanda changu. Mabaya niliyofanya bado ukawa upande wangu. Hakika umepigana vita, shujaa wangu. Japo Mungu alisema kwa hasira utazaa kwa uchungu, lakini akatujuza wazazi ni Mungu wa pili. Pia akaendelea kunena, heshimu baba na mama upate miaka mingi duniani. Na waheshimu wazazi wangu. Najiamini kuwa mfuasi wa hili. Ukiachana na Mungu aliyewazia mema binadamu wote duniani, hakika wewe ni rafiki wa pili ninayekuona, ulioniwazia mimi peke yangu. Hujakubali kumwamini mtu juu ya ukaribu wangu. Ulichokula nilikula, nilipoumwa uliumwa, maumivu yangu ni yako. Ama kweli raha ya tumbo kuliona, dalili ya mpumbavu kupumbaa, maana si wote wanajua thamani yako. Mcheza na petroli ataungua tu, kwa kuwa hakuna kisicho na mwisho. Dhihaki ya wazazi ufundishwe na ulimwengu. Wamekupa siku ya mama duniani, kwangu wananikumbusha juu ya wewe, lakini kila siku nakupenda na nauthamini uwepo wako. Dakika moja kichwa chini kuwaombea kina mama wote mliotangulia mbele ya haki. Mungu alitoa na Mungu alitwaa, hakika jina lake lihimidiwe. Niwashukuru akina mama wote mnaotunza yatima kama watoto wenu. Msisubiri shukrani, maana jitihada huwalipa walimwengu. Hii ni kwa ajili yenu mama wote duniani. Mungu bariki wakina mama. Amen.